Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hivi nimewasha kweli? Mpenzi mtazamaji wa PMTV, muda huu tupo hapa Wasafi na kama ambavyo unaweza kutazama mbele hapa kuna magari mawili, kuna Crown pamoja na Impreza. Na kama unakumbuka vizuri siku ya jana msanii Anjella alifanyiwa interview wakati yuko Wasafi, na kitu kibaya zaidi au kwa bahati mbaya alichelewa kwenye interview ile, na alipoulizwa kwa nini umechelewa, alisema usafiri na mimi sina gari kama ambavyo unafahamu. Hivyo baada ya kumwambia vile Diva akasema acha tumpigie Zuchu kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukionyesha kiasi gani unamkubali Zuchu, kiasi gani unampenda Zuchu. Na Zuchu alivyopigiwa simu akamwahidi Anjella kuwa siku ya leo tarehe 22 atampatia zawadi ya gari. Sasa magari yako mawili muda huu kama unaweza kutazama, kuna Impreza lakini pia kuna Crown. Anjella atatoka ndani na itabidi achague gari moja kati ya haya mawili. Huu ni upendo wa dhati sana kwa Zuchu. Hebu imagine msanii mwenzako kama Zuchu, msanii mwenzako wa kike kama Zuchu anaweza kumpa gari msanii mwenzake wa kike. Kuna ile kauli waga wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kiukweli Zuchu leo ameivunja ile kauli kwa sababu anampatia Anjella zawadi ya gari usiku huu. Kuna Crown lakini pia kuna Impreza. Lakini pia nikukumbushe kipindi ambacho Anjella yupo Konde Gang alikabidhiwa gari na Harmonize, na baada ya kutoka au wakati anatoka pale Konde Gang gari lile alipokonywa, na gari ambayo alipokonywa ilikuwa ni hii Crown hapa ambayo anaitazama na huku anagewa mpya. Na nikwambie tu kitu ambacho Anjella alitoka nacho pale Konde Gang ni akaunti zake tu za Instagram pamoja na YouTube, lakini hakuondoka na kitu chochote kile ambacho angeweza kusema labda najivunia gari alipokonywa na vitu vingine vya thamani. Sasa leo Zuchu anaenda kumpatia gari. Hapa kuna Crown lakini pia kule kuna Impreza. Unadhani atachagua ipi kati ya haya magari mawili? Hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Mtu ambaye anafanya unatazama yote haya ni Dibaisa, lakini pia Dibaisa ananiambia usisahau kuwapa mchongo wa netu kwa sababu PMBet pia nao wanakupa magari. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia unaambiwa kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na shilingi 300,000 na mtu wa mwisho anaondoka na shilingi 100,000. Hebu imagine kama Zuchu amempa Anjella hivi magari au gari, basi hata PMBet wanaweza kukupa wewe gari. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili tu kupitia pmbet.co.tz. Kuna magari mawili pale. Tazama kuna Impreza au kitazama kwa nyuma, lakini pia kuna Eco, ni gari mpya kabisa, yani ni 0 kilomita kama ambavyo unaweza kutazama. Hii ni PMTV. Subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, lakini pia una neno gani la kumwambia Zuchu? Una neno gani la kumwambia Anjella wakati huu?
Sasa hapa the thing is, gari utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu options ziko mbili, utaangalia kwa choice yako. Kama utabakia na Crown, it is all yours. Kama utachukua, utaona Subaru imekuvutia, they are all yours. Hakuna yenye bei ndogo hapa kuliko mwenzake, zote zinafanana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yadi tuloenda kuchagulia walikuwa generous, nikamwambia basi tunaomba zije gari mbili, atakayochagua ndio itakuwa gari yake. So feel free, usijibane, usijifunge, kwa sababu eti jana tulisema Crown, basi usijibane, whatever you want is going to be yours and I'm very happy. Na hey, don't cry, don't cry. Jamani, waandishi jamani.
Mpelekee maiki jamani.
Mweke kidogo. Mpeni nafasi, mpeni nafasi. Tamuita wakati ya pili.
Diva, mwekee maiki hiyo.
Ndio pekee mnamsikilizaga yule. Mpeni nafasi, mpeni nafasi. Unataka gari gani? Anataka
Rudi nyuma gari onekane.
Turudi nyuma, turudi nyuma.
Sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Bora enda mbele kule.
Sogea nyuma.
Anaenda pale sasa.
Chuma. Usiende mbele.
Angalia
Diva. Sauti ya mic kule kwa unaongea ndio hiyo inatumika. Kaila.
Sasa hii ni tafsiri kwa tunakutana Shell sasa. Na ambao ukipewa lift tu ndio uruhusiwi kupiga honi. Lakini kwa sababu umekabidhiwa gari, basi kuna namna inabidi upige honi kwa sababu mzigo ni wa kwako.
Ukipata sauti yetu ingekuwa nzuri sana. Ungempa Diva. Mpe Diva mic, shika mic hiyo.
Na mpaka hapa inaonyesha dhahiri kwamba Anjella amechagua Subaru, Subaru nyeupe mpaka sasa, na hiyo ndio gari ambayo amezawadiwa na Official Zuchu kutoka WCB Wasafi.
Tutafanya naye kwenye gari.
Lakini Diva hapa, wote kwa pamoja,
Chuma njoo hapa. Njoo hapa chuma. Njoo baba huko. Njoo. Ah wewe. Njoo huku chuma. Angalia hapo.
I think position tulizopewa sio za kwetu kama nilivyosema, ni position ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe na tunatakiwa tuzitumie vizuri, hata siku ambazo na sisi wenyewe hatupo, tukisema labda jamani, tuna shida ya kitu fulani, mtu akumbuke kuna watu kadhaa ulishawahi kuwagusa.
Nije. Mic yangu nyeupe. Mic nyeupe anapiga mtu mic nyeupe hivi sasa.
Sio lazima Anjella, hata huko nje kuna mtu ataguswa na hii, atasema ah, huyu alikuwa na moyo, acha na yeye tu tusaidie. Lakini pia this is more of an empowerment,
Sasa ukae.
Kaa chini jamani. Sasa wewe una taraku mwanangu, chini kidogo.
kusapotiana kwenda juu kuliko kusaidiana. Yani huu sio msaada, sio msaada, hii ni empowerment.
Oya, oya, kaa hiyo.
Kwa hiyo natoa rai kwa wengine, tuendelee kunyanyuana, kwa sababu kuna ideology watu wanasema wanawake hawapendani. Wanawake tunaweza kupendana, na hizo beef sijui nini vitu vinavyotengenezwa hutengenezwa tu kwa sababu ya mambo ya kibiashara, lakini huku nyuma tunasapotiana kama hivi, tunapendana.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, so I have one more surprise.
You have one more surprise?
Yeah, ambacho sio surprise kwa sababu tayari nilishampigia simu nikamwambia.
Okay.
Mimi naachia album, ilikuwa album yangu itoke tarehe 30. Lakini album yangu hii naipeleka mbele kwa sababu ya Anjella.
Yeah, okay.
Kuna wimbo ambao kwa sababu yeye nilishamwachia jukumu la kutafuta writer, nilimwambia mwambie mwandishi aandike kwa sababu mimi nilikuwa niko busy na focus na album yangu. Nilimwambia tafuta writer yoyote unayempenda, mwambie aandike, mimi wimbo nikiupitisha nitaulipia, tuta move along with the plans.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuona wamekaa kimya muda mrefu, pengine wao wanaona ah, wimbo gani tutampa Zuchu, wimbo gani tutampa Zuchu. Kwa hiyo mimi nimeangalia katika store yangu, stock yangu ya nyimbo. Nimechukua wimbo mmoja, nimemtumia dada Angel, na kesho nadhani tunaingia studio mchana kwa sababu kesho kutwa nasafiri, nina show ya Kizimkazi. Kwa hiyo kesho anaingia studio, na ile tarehe ambayo ndio ilikuwa mwanzo itoke albamu yangu, mimi nampisha yeye ili atoe wimbo wake kwanza, tu promote uende, na hii ikampe moyo kama anahisi sijui anajikatisha tamaa.
Wake mpya.
Unajua we all go through some hard times. Kuna muda hata mimi mwenyewe vitu vinaniendea kombo mpaka nasema eh. Kwa hiyo hii ikakupe moyo Anjella kwamba ndoto zako they are worth it kuzipambania, na ukitingwa usiache kusema, na you know this is good for both of us, kwako wewe na kwangu mimi.
Kabisa.
Hivyo tunavyoenda kushirikiana, mashabiki zako watanipokea na wewe mashabiki zangu watakupokea, and from there kuna Mawasafi Festival, kuna Manini Festival.
Kabisa.
Kama nyimbo yetu Mungu akijalia ikahiti, basi nadhani mlango mmoja utafungua mwingine. Kwa jamani, mmenisikia hapa, nyimbo nishamtumia, anajua nilimtumia mchana, nikamwambia kabisa kesho tukasimamie recording, ili tarehe 30 bibie aje na Ujio mpya wa kolabo yetu.
Kabisa.
I hope you're happy.
Kabisa. Hajategemea as well.
I hope you're happy. You have to be happy kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kabisa. Kabisa. Kitu kimoja Zuchu naomba niongeze. After having that interview, watu wengi walikuwa wanazungumzia issue ya mguu wake. Na alipoingia studio nikamuuliza ni kiasi gani kuchangia huo mguu ili ukatibiwe India kwa sababu Tanzania wamesema hawawezi.
Yeah.
Na naomba nimpe shout out Halima Kimwana, alinidia aka insist kuongelea hii issue.
Oh.
Nikamwambia kwamba tulisha, yeah, very important.
Which is very important.
Nikamwambia Diamondplatnumz, he is my boss, man. You say it, you name it, you get it. No discussion.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi Wasafi Media guys, sijaambiwa niseme na management, lakini tunaweza tukafanya fundraising ya milioni 100 kwa Anjella kwa ajili ya ende akatibiwe huu mguu India. Kiukweli kabisa vipindi vyote tunaweza tukafanya, wanasiasa, wanamuziki.
Okay. And I'm willing to participate na mimi mwenyewe nitakuwepo katika watu watakaotoa msaada, watakaotoa na natoa rai kwa wadau mbalimbali.
Yes. Kwa hiyo kabisa
Sio tu lazima wa burudani, wa afya, mtu anayeguswa.
wadau. Yeah.
Sasa hivi tunaanza course mpya ili mwenzetu akatibiwe. Afya ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, na sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kuguswa na hili.
Akatibiwe mguu kweli. Angela, she's crying. Usilie
Toa kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu, binti wa Kitanzania, mdogo wetu, hana haja ya kuona aibu kwa sababu kusaidiana sio aibu.
kabisa. Mdogo wetu.
Sisi wote tunaweza tukakutwa na maradhi ambayo hata hizo savings zetu tulizoziweka zinaweza zisitutoshe.
Kabisa.
Kwa hiyo waandishi wa habari, mkawe maambasada wazuri wa kutangaza hii tuliyoianza, na yeye mwenyewe atachagua msimamizi wake mzuri ni nani.
Kwa kutangaza hii. Kabisa.
Tutaendelea kuipigia harambee mpaka tutakapoona imetimilia. Na mimi I'm one of your people, na mimi nachangia. Yaani kama ukijua mchango wangu hapo upo.
Na mimi nitachangia.
Yeah.
Na hii ndio Wasafi FM, Wasafi TV, wasema hii ni yetu sote.
Asante. Yeah. Kabisa.
So karibu sana. Una chochote cha kuongea Anjella?
Pole, usilie, usilie, usilie. Eh?
Ndiye Anjella, Anjella, chochote kile
Anjella anaonekana kabisa.
Nyakati za furaha
Anjella.
Waandishi wa habari wako pale na mic.
hizi Anjella, nyakati za furaha Anjella. Eh?
Nashindwa kuongea, lakini Mungu akubariki.
Mungu atubariki sote.
Jamani, kubwa zaidi mimi ni shukurani, sina lingine, nashindwa kuongea, ila naomba mnielewe, ni shukurani na machozi ya furaha. Namaanisha
Ni kama ndoto Anjella. Ni kama ndoto Anjella.
Jitahidi
sana.
Jana alisema hajalala.
Na nikikumbuka posti zako.
Mimi nakwambia Zuchu, you are heaven sent.
Okay. Eh?
Wewe you are heaven sent of course. Hata kama kuna Mungu kuna nini, lakini being a woman kufanya unachofanya Zuchu, this is not small thing. This is really big kiukweli kabisa.
Sahihi kabisa.
Anjella, una chochote cha kumwambia Zuchu yani kiukweli kabisa, tuwe wa kweli?
jitahidi ongee kidogo.
Kashaniambia she is very thankful, it's enough.
Ongezea jingine.
Okay, labda pengine Zuchu, hii love ya wewe kwa Anjella kama mwanamke mwenzako rasmi ilianzia katika kipindi gani? Au sababu Diva alifanya hivyo na wewe ukaona upite nao?
Mimi wameni surprise, lakini either way it's for a good cause. Kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mwenzetu. You know? Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am.